Emmanuel Sharari, karibu. Ofisi ya Taifa ya Takwimu imetoa tathmini ya mfumuko wa bei kwa mwaka uliopita wa 2015 ambao umepungua kwa asilimia 5.6 kutoka asilimia 6.1 kama ilivyokuwa mwaka 2014. Mkurugenzi wa Sensa ya Watu na Takwimu za Jamii Ephraim Kwesigabo amesema kupungua kwa mfumuko wa bei katika kipindi cha mwaka jana kulichangiwa na kushuka kwa kasi ya kupanda kwa bei za bidhaa zisizo za vyakula. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Neema Ndeto.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa sensa ya watu na takwimu za jamii Ephraim Kwesigabo amesema mfumuko wa bei zisizo za vyakula ulipungua mpaka asilimia 1.8 kwa mwaka 2015 kutoka asilimia 4.9 ya mwaka 2014.
Mfumuko wa bei huu wa Desemba umeongezeka kidogo tu, umefikia asilimia 6.8. Kama mnakumbuka kipindi kilichoishia mwezi Novemba ilikuwa asilimia 6.6. Mfumuko wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi bado unaendelea kuwa na tatizo kidogo, lakini kwa mwezi Disemba umepungua kidogo sana toka asilimia 11.2 imekuwa asilimia 11.1.
Ndipo akafafanua mfumuko wa bei kwa kipimo cha mwezi ambao umeongezeka kwa asilimia 0.5 ukilinganisha na ongezeko la asilimia 0.8 mwezi Novemba mwaka 2015.
Jinsi tunavyoendelea vyakula vinakosekana, si ndio? Ndio jinsi ndivyo inavyopanda, kwa sababu ule wanavyoleta vyakula kwa wingi ndivyo hata na bei zinavyo. Kwa hii ni nani uchumi wa kawaida tu. Kwa sababu sasa hivi siwezi kusema kwamba kuna ukame. Ziko sehemu ambazo zina matatizo lakini sio makubwa kiasi hicho. Na kuna sehemu ambazo tena zina chakula kingi kama Ruvuma. Lakini kinachotakiwa ni kupeleka chakula sehemu zote zinazotakiwa ili bei iwe karibu inalingana. Hii ni nani tu ukosefu wa chakula katika masoko kutokana na gharama zinazohusiana na kuleta na ukosefu wa chakula kwa wakati huo.
Amesema mfumuko wa bei nchini una mwelekeo unaofanana na baadhi ya nchi nyingine za Afrika ya Mashariki, ambapo kwa Kenya umeongezeka kwa asilimia 8.01 kutoka asilimia 7.32 kwa mwaka 2015 na Uganda umeongezeka hadi asilimia 9.30 kutoka asilimia 9.18.